Kutoka kwenye movie ya The Black Adam. Hii ni movie ya kipekee kabisa ambayo inasisimua kutokana na uhalisia wa uchezaji wake ambao umewavutia watu wengi kuhamasika kutazama movie hii. Movie inaanza kwa kuturudisha nyuma miaka mingi sana iliyopita katika mji wa Kahndaq ambao watu wake walikuwa wakiishi katika mateso na manyanyaso ya utumwa kutokana na utawala mbaya wa mfalme dhalimu Ahkton wa Kahndaq, ambaye anaamua kuwatumikisha watu na kuchimba chini sana kwa lengo la kutafuta madini ya Itania yatakayomwezesha kuunda taji la Sabak ambalo linakufanya uwe na uwezo wa kijini ili kupata mamlaka makubwa. Baada ya kujaribu kuanzisha uasi, mvulana mdogo mtumwa ambaye ni jasiri aliyechoshwa na manyanyaso anajitokeza na kuanzisha kampeni ya kudai haki zao na kuhamasisha kugomea maamrisho ya uonevu kwao. Basi mfalme anaamrisha kijana huyo anakamatwa na kutaka kuuliwa kwa kosa la kupinga utawala. Lakini kabla ya kuuliwa, kijana huyo anapewa mamlaka ya Shazam na baraza la wachawi na kumbadilisha kuwa bingwa na shujaa wa Kahndaq. Kipindi kijana huyo akiwa anapewa nguvu, huku mfalme anawatuma watu kwenda kwenye familia yake kumuua mama yake na kumjeruhi baba yake. Baadaye kijana huyo anaporudi anamkuta baba yake akiwa katika hali mbaya, kisha anachukua nguvu zake na kumkabidhi baba yake. Kwa bahati mbaya, kijana huyo anauliwa kwa kuwa baada ya kutoa nguvu hizo anakuwa mtu wa kawaida kabisa. Teth Adam anaapa kulipiza kisasi na ndipo anapofanikiwa kumuua Ahkton na kumaliza utawala wake wote. Kutokana na nguvu kumzidi, anafanya uharibifu mkubwa na kuua hata wanakijiji wasio na hatia. Wachawi wenye nguvu wanamfungia Teth Adam sehemu ya mafichoni ili asiendelee kuleta madhara kwa watu. Katika masiku hayo, Kahndaq inakandamizwa na Intergang kama Adriana Thomas, mwanaikolojia na mpiganaji wa upinzani, anajaribu kutafuta taji la Sabak kwa msaada wa kaka yake Karim na wenzao Samir pamoja na Ishmael. Adriana anapopata taji, Intergang inawavizia na kumuua Samir na kumlazimu Adriana kusoma maneno ya kichawi yanayomwamsha Teth Adam ambaye anaamini kuwa bingwa wa Kahndaq kutoka usingizini. Anapoamka anawachinja wanajeshi wengi wa Intergang. Afisa wa serikali ya Marekani Amanda Waller anamchukulia Adam kuwa tishio na anawasiliana na jumuiya ya haki ili kumkamata. Wanachama wa Justice Society, Hawkman, Dr. Fate, Cyclone na Atom Smasher wanafika kwa wakati ili kumzuia Adam kutokana na kusababisha uharibifu zaidi kwa askari wa Kahndaq na Intergang na kumweleza Adriana kwamba Adam hakuwa mwokozi aliyezikwa bali ni mwendawazimu aliyefungwa. Ishmael anajidhihirisha kama kiongozi wa Intergang huko Kahndaq, akimfuatilia mtoto wa kiume wa Adriana Amon ambaye ameiba na kuficha taji. Adam, Adriana pamoja na jumuiya ya haki wanapata taji na wanaamua kuifanyia biashara kwa Amoni. Habari hizo zinapomfikia Ishmael, anajidhihirisha kama mzao wa mwisho wa mfalme Ahkton, kisha anajikatia eneo litakalomtosha kwa ajili ya kiti cha enzi.
Adriana kwa hiari anatoa taji ili kuokoa maisha ya Amoni, lakini Ishmael anasaliti sehemu yake ya mpango huo na kumpiga risasi Amoni, akimfanya Adamu akijaribu kumwokoa Amoni ashindwe kudhibiti na kuharibu maficho kwa nguvu zake. Baada ya hapo, Adam anakimbilia kwenye magofu ya jumba la Ahton na kumhadithia Hawkman kwamba hadithi za bingwa wa Kahndaq zilihusishwa vibaya. Alikuwa mtoto wa Adam, Hurut, ambaye alipewa mamlaka ya Shazam na kuwa bingwa wa Kahndaq, akijua kwamba Hurut hawezi kushindwa. Ahton aliwaagiza wauaji waue familia ya Hurut, akiwemo Adam pamoja na mama yake Hurut. Hurut alimpa Adam uwezo wake wa kuokoa maisha yake, na wauaji wa Ahton mara moja walimuua Hurut aliyeondolewa madarakani na kusababisha Adam aliyekasirika kuwachinja watu wote wa mfalme na kuharibu jumba la Kahndaq bila kukusudia. Baada ya kuonekana kuwa hafai na baraza la wachawi, Adam aliwashambulia na kuwaua kwa hasira, isipokuwa Shazam ambaye alifanikiwa kumfunga pamoja na taji la Sabbac ndani ya lile lililokuwa kaburi la Adam. Akijihisi hawezi kuwa shujaa kweli, Adam alijisalimisha na Jumuiya ya Haki inampeleka kwenye tovuti ya siri ya kikosi cha kazi cha X chini ya maji huko Antarctica, ambapo hatma ina utangulizi wa kifo kinachomkaribia Hawkman. Jumuiya ya Haki inaporejea mjini, wanatambua kwamba Ishmael alimchochea Adam kimakusudi ili amuue akiwa amevaa taji ili ahukumiwe kuzimu na kuzaliwa upya kama bingwa wa pepo sita za Sabbac. Wakati Jumuiya ya Haki inajitayarisha kukabiliana na Sabbac, lakini Fate anaunda uwanja wa nguvu wa kichawi karibu na magofu kuwazuia wachezaji wenzake kuingia, akifichua kwamba kifo cha Hawkman kinaweza kuepukwa kwa kujitolea kwake. Anaamua kupigana na Sabbac peke yake. Fate hutumia makadirio ya Astral kumwachilia Adam wakati akizungumza naye katika usingizi wake wa kilio. Sabbac inapoteza hatima yake nzuri na matokeo yake inavunja uwanja wa nguvu na kuruhusu mashujaa wengine kupigana, na Adam anafika wakati wa Sabbac ikikaribia kuua Jumuiya ya Haki. Kwa msaada kutoka kwa Hawkman kwa kutumia kofia ya Fate, Adam anamuua Sabbac na Jumuiya ya Haki inaondoka kwa maelewano mazuri na Adam ambaye anakubali jukumu lake jipya kama mlinzi wa Kahndaq baada ya kuharibu kiti cha enzi cha zamani na kuchukua jina jipya la Black Adam. Katika sini ya katikati ambayo inamuonyesha Waller akiwasiliana na Adam kaidi na kumtaka aondoke kwenye mji wa Kahndaq kabla ya Superman kuwasili na kupendekeza kwamba wanapaswa kuzungumza ili kudumisha amani kati yao. Kutoka kwenye movie ya Black Adam, imeandaliwa na Haji wa Kasim na imesomwa kwako na Naila Shomari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.